Fedha yoyote ili iwe fedha sharti iwe na nafsi. Na nafsi ni nini? Kazi ya nafsi sehemu yote ni kuweka uhai. Kazi ya nafsi ni kuweka uhai. Kwa hiyo ili fedha iwe fedha lazima iwe na uhai. Na uhai wa fedha ni nini? Uhai wa fedha ni sheria za nchi husika au sheria za vyombo husika vya kimataifa ambavyo vinaitafsiri kwamba hii ni fedha, vinavyoikubali kuwa fedha halali kwa matumizi ya malipo ya kiasi fulani. Kwa hiyo fedha yoyote ina nafsi. Nafsi ni sheria ambayo inaitafulisha fedha, na ndio maana utaona karibu kila pesa unayoishika ina maneno ambayo yameandikwa, hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi fulani za Kitanzania, ni pesa halali kwa malipo. Inaandika hivyo kwa nini? Kuipa uhai. Ukiwa na shilingi 10,000 au shilingi 5,000 ambayo haijaandikwa maneno yale ya kwamba hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi fulani na Benki Kuu ya Tanzania kwa mfano, hiyo fedha inakosa uhai, tunaita ni pesa bandia au ni pesa feki. Vile vile ukiwa na dola ya Marekani ambayo haijaandikwa maneno ambayo yanaita ni legal tender, ni fedha halali kwa malipo ya kiasi fulani, inakoma kuwa fedha. Utakapoletewa ukiishika, japo ina umbo la fedha ya dola, japo ina umbo la fedha ya shilingi, lakini inakosa backup ya sheria, na kama haina backup ya sheria inakoma kuwa fedha. Kama tunavyojua, ukikamatwa nayo una kesi ya kujibu, kwa sababu ni fedha ambayo ni haramu, ni fedha ambayo ni bandia.